Ilikuwa ni dakika moja ya ukimya, dakika ya maombolezo juu ya kifo cha aliyewahi kuwa makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Cleopa David Msuya.
Pumzika kwa amani. Waziri Mkuu mstaafu Msuya, tunaruhusiwa kukaa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC. Karibu sana ndani ya uwanja wa Sokoine.
Huyu ni kocha wa KenGold Kapilima. Karibu sana CCM kumbukumbu ya Sokoine. Karibu sana katika burudani ya ligi kuu NBC. Karibu kuwashuhudia KenGold na Pamba Jiji. Huyu ni Fred Felix Minziro Katala ya Baba Isaya, kocha wa Pamba. Itakuwaje? Tusubiri na kuona. Mkwaju mrefu ule anacheza Castor Aureus Mhagama. Wako salama, lakini wanakwenda kukabiliana na pigo la kona. Ni chia mkwaju mkali. Toka sasa ni Matthew Tegis ameingiza kwa Zabona, nafasi nyingine tena, lakini James Wilson Momanyi huyu hapa kwenye umiliki wa mpira. Saleh Masud amekewa Saleh tena, lakini anakwenda golikipa bado uko kwenye mchezo wa mpira ule kwenda nje kupewa msaada kutoka kwa wachezaji wake. Alitumbukia Saleh Masud Abdullah, lakini akapishana na mpira. Yonta Kamara naye alikwenda kukutana na golikipa Castor Aureus Mhagama. Hamis Mayombya tumbukiza cross ile anacheza Aureus Mhagama. Saleh Masud Abdullah kwenda kuja, wanatafuta bao kwa udi na uvumba, tumbukiza ndani ya box Tigers shindwa kufanya kile ambacho alikuwa anapaswa kukifanya. Kevin Patrick Yondan anacheza na golikipa Castro, lakini ilikuwa ni ghafla sana na kushindwa kuwa kwenye umiliki. Anakwenda chini tena Castor Aureus Mhagama. Tokea ipo nafasi yeye kuendelea na mchezo huu ama itakuwaje? Tusubiri na kuona. Lakini shida ilianzia hapa. Kevin Patrick Yondan alichagua kucheza naye, namna ambavyo alicheza mpira ule imemletea changamoto.
Mabadiliko kwa upande wa kikosi cha KenGold, mchezaji jezi namba 88 anaingia kuchukua nafasi ya golikipa
Kunambi anatumbukiza mpira ule, Kunambi anaucheza golikipa na ametoka. Hata hivyo, ambaye alikuwa ni mchezaji anakaa golini kama tu golikipa amepewa red card na sabu zimeisha, lakini kama balaa. Hata hivyo ameinuka. Alikutana Mazonge, alikutana na mwili Jumba Matthew Tegis Momanyi. Mpira umewekwa kwenye njia ule. Haya, pengine anaweza kapata bao. Pamba imegonga mwamba ile. Oh, iko nje. Hehe. Alitoka na akaicheza Mayombya katika namna ambayo huwa wanafanya star mara nyingi. Gold Gradi Lasa Kiala tumbukiza mpira ule. Bernard Morrison ilitumbukizwa nzuri. Bernard Morrison alifanya kuidunda chini, hesabu zile si za Saleh Masudi Abdullah, James Wilson Mwashinga na Abdullahi Yonta Kamara. Abdullahi Kamara, Abdullahi Yonta Kamara ameachia mkwaju mkali na moto ambao unatikisa akili ya Jacob Paulson Lonje.
timu ya soka ya Pamba Jiji goli la kwanza.
Anamrudisha darasani Paulson Jacob Lonje, anamwambia alichopishana nacho Castor Aureus Mhagama ni hiki.
KenGold 0, Pamba Jiji 1, ligi kuu ya NBC.
Mpira uliambamba ule ukainuka ukaharibu kabisa hesabu za Lonje. Inakuwa ni faida kwa Pamba Jiji, wanapata bao la kuongoza. What a shot! Morrison nzuri sana kwa Bilal Amin Abdi, wanapoteza nafasi ile. KenGold ananufaika, inakuwa ni kona. Bernard Morrison alitoa pasi ile ya kikubwa, Bilal Amin Abdi. Sherif Ibrahim, Sherifu Ibrahim alijaribu kufanya jambo. Hey. Inaonekana namna ambavyo nyasi zipo katika uwanja huu, kuna namna zinapoteza move ya mpira. Lukindo Hape Charles Lukindo Ulimdondokea Habe Charles Lukindo akaachia mkwaju ule, huyu hapa kwenye njia ile. Haya, pasi nzuri sana kwa kwenye box, Lukindo! Habe Charles Lukindo. Basi mnaweza kuwa hatari kwenye safu ya ushambuliaji. Bernard Morrison aliseti ile, ilihitaji speed tu, wow, nice pass, na ilikuwa ni jitihada kubwa kuhakikisha kwamba anaitendea haki pasi ya Morrison. Rogers Fred Gabriel pambanisha mpira ule, wanakaa vizuri Pamba. Oh! Maskini we Ba. Anafanya ulinzi lakini kumbe alikuwa anajihukumu Kenneth Kunambi. Inakuwa ni kona ya dezo kabisa anaipata KenGold, lakini ilikuwa na mipango kazi nyuma. Alma Nusura. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika kutoka uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu.
Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Dabrin Kasindi wako kwenye nafasi ya kupata bao Pamba, lakini mwamuzi anasema hapana, ni foul. Aliweka Dabrin Kasindi, ikakutana na Zabona Miss Mayombya, lakini Rogers Fred Gabriel alidhibiti move ile. Pauline Dabrin Kasindi ameiweka kwenye njini, imeitika ile. Mayombya anakutana nayo ni Abdullahi Yonta Kamara. Abruyaye Yonta Kamara anaweka kamba ya pili, ni bao la pili kwake, ni bao la pili kwa Pamba. Inakuwa ni hali ngumu sana katika bench la KenGold.
Kamara, mchezaji wa timu ya soka ya Pamba, jezi nambari 14, anaipatia mbili.
Kapilima amebaki tu kushuhudia kinachoendelea. Aliyefungwa Mwagama alitoka hajaruhusu bao, alipoingia yeye amekubali chuma mbili. Nyota Abdullahi Yonta Kamara, nyota kimataifa kutoka Guinea. Vuka Mayombya ameiomba Matthew Tegis Momanyi. Matthew Tegis Momanyi ingiza cross ile anaikataa nje. Aliingia ile Matthew Tegis Momanyi, wako kwenye comfort na Kibinge anawaleta kwenye box na Kibinge anaingiza cross ile, lakini oh, mpira unakwenda nje ule, inakuwa ni kona. Ulitoka mwilini mwake ukaenda mkononi, haiwezi kuhukumiwa kuwa ni foul, lakini kama ungetoka chini ukagusa mkono akiwa ametanua vile. Mayombya, Dabrin Kasindi, ni goal kick. Pauline Dabrin Kasindi alisetiwa mpira ule akaudrive mara moja tu. Mara ya Bernard Morrison chana kwa Joseph Ambokege, Lukindo ni kona, lakini kwa ndani ya box hii foul ameifanya nani na imekuwaje? Bernard Morrison alichezewa ndivyo sivyo, na ndicho ambacho alikuwa anatoa kadi mwamuzi. John Bena Kibinge anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika mchezo wa ligi kuu NBC. Alama tatu anaondoka nazo Pamba, wakipanda mpaka nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi.
Naam, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC mchezo.
Dakika 90 timilifu, KenGold 0 Pamba 2.